Mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikie, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza, ndiyo mwezi wa Nisan, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele yake Hamani, siku ya siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali katika mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawasikiki amri ya mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana na wao. Basi mfalme akiona vyema niandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipoandia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kimebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Nisome hiyo mstari wa 9 kwa Kiingereza katika sura ya 9 mstari wa kwanza. Now in the 12th month, that is the month of Adar, on the 13th day, the time came for the king's command and his decree to be executed. On the day that the enemies of the Jews and hoped to overpower them, the opposite happened, or the opposite occurred, in that the Jews themselves overpowered those who hated them. Praise the name of the living God. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba kinyume kitatendeka. The opposite shall happen. That is my message this morning. Kinyume kitatendeka. Haleluya. Hapo ndipo nataka tuangalie maneno ambayo Roho wa Bwana ametia katika moyo wangu asubuhi ya leo, kwa sababu sio lazima yale ambayo wanadamu walioyawaza yafanyike. Sio lazima kile ambacho watu wamefikiria kifanyike. Mungu amenituma siku ya leo niambie mtu anayenisikia siku ya leo ya kwamba inawezekana kinyume cha kile umesikia, kinyume cha kile umeambiwa, kinyume cha kile umefikiria, inawezekana Mungu atende kinyume chake in the name of Jesus. Nataka tutumie maandiko haya kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kile ambacho alitenda siku za Haman, kile alitenda siku za Esther, yeye hajabadilika, anaweza kukitenda hata siku ya leo. Na hii ndiyo imani niliyo nayo ninapokuzungumzia wewe msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu wangu habadiliki. Yule Mungu ambaye alitenda jana anaweza kutenda leo na hata kesho tena atatenda. Maandiko inasema wakati wa utawala wa Ahasuero Huyu ni mtu ambaye maandiko inasema alitawala dunia kutoka Ethiopia mpaka India, yani kutoka Afrika mpaka India. Na maandiko inasema akainua jamaa ambaye anaitwa Haman kuwa jemedari wa majeshi yake. Na huyu mtu maandiko inasema yeye alikuwa wa uzao wa Amaleki wa familia ya Agagi. Kwa nini nataka kukurudisha hapa msikilizaji? Ni kwa sababu huyu jamaa anaitwa Agagi, yaani baba baba wa baba wa Hamani. Huyu jamaa ndiye yule ambaye Sauli alikuwa ametumwa wakati wa Amaleki in 1 Samuel chapter number 15 aweze kuangamiza Waamaleki. Na Mungu alikuwa amesema ya kwamba uzao wa Amaleki uondolewe katika dunia kwa sababu walikataa kuwalaki Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri. Mungu akasema ya kwamba ataangamiza uzao wote wa Amaleki. Kiongozi wa Amaleki by that time ndiye huyu ambaye anaitwa Agagi. Yeye ndiye alikuwa president wa Amalekite. Ndiyo maana maandiko inasema wakati Sauli alienda pale, aliangamiza vitu ambavyo havikuwa na maana, akaangamiza kondoo ambao hawakuwa na maana, akaangamiza watu ambao hawakuwa na maana, lakini vitu ambavyo aliona vinafaa pamoja na Agagi akavibeba kuzipeleka Israeli. Na mambo haya yalikasirisha Mungu. Huyu mtu ambaye anaitwa Agagi alipofika Israeli, Mungu aliuliza Samueli, Mungu akauliza Saul, kwa nini umefanya mambo haya? Samueli akaenda kwa Sauli akamuuliza, kwa nini umebeba Agagi? Akamwambia ni watu walisema. Maandiko inasema ya kwamba Samueli alichukua upanga yeye mwenyewe na akaua Agagi kwa sababu haikufaa kwa Agagi kuwa Israeli na vitu za Waamaleki hazikufaa kuwa katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo Mordekai, wakati ambapo Ahasuero anatawala, anachukua mmoja wa familia ya Agagi, anamuinua kuwa commander in chief wa majeshi yote ya ufalme wa Ahasuero. Huyu jamaa ambaye anaitwa Haman anajua historia na pia Mordekai anajua historia. Nataka nikuambie msikilizaji, asubuhi ya leo, ni vyema kuelewa mahali tumetokea, ni vyema kuelewa Mungu wetu ni nani, ni vyema kuelewa aliyetuita ni nani. Mordekai alikuwa anajua there is no way Muagagi, there is no way Muamaleki anaweza kushinda Myahudi. Haman naye anajua ya kwamba kwa sababu sasa ninatawala, ninaenda kulipisha kisasi. Yaani mliua babu wa babu yangu, mliua Agagi na mimi nitawaangamiza. Naye upande mwingine Mordekai anasema ninajua ya kwamba kulingana na Mungu hakuna vile Muagagi anaweza kushinda Muisraeli. Leo nimekuja katika studio hii nipitie kwa mitambo hii nikuambie msikilizaji wangu, ni vyema ujue wewe ni nani, maana maandiko inasema wote waliomkubali Yesu walifanyika kuwa wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shetani anaweza kubweka, shetani anaweza kupiga kelele, shetani anaweza kupiga nduru, shetani anaweza kuinuka, lakini ukijua mizizi yako, ukijua wewe ni nani, ukijua wewe unamwamini nani, utasimama kinyume cha shetani na kusema I know who I am. Ninajua uzao wangu, uzao wangu ni wa Ibrahimu, na maandiko inasema ya kwamba wana wa Ibrahimu watatawala malango ya maadui zao. Leo nimekuja nikutie moyo wewe ambaye umeinamishwa na hama, wewe ambaye mambo uliyopitia wengine kando yako wameinama, jamii yako imeinamishwa na mambo ambayo mmeyapitia, familia yenu imeinamishwa na mateso ambayo mmeyapitia. Leo nataka nizungumze na wewe nikuambie, sharti huwe Mordekai. Lazima kuwe na Mordekai katika familia atakayesimama. Na leo nimekuja kuchagua watu. Wewe unayenisikia leo, nikuite wewe uwe Mordekai, nikuite wewe usimame kwa ajili ya nyumba yenu. Kwa hivyo kaa tayari kwa maneno ambayo naenda kuzungumza kwa masikio yako siku ya leo.
Biblia inasema ya kwamba Haman alitoa amri na ikapigwa muhuri ya kwamba kila mahali Haman atapita, kila mmoja awe anainama. Mahali ambapo atapitia, watu wakimuona wainame mbele zake. Ninajua ya kwamba kuna Haman wa familia fulani, Haman aitwaye magonjwa, Haman aitwaye kansa, Haman ambaye anaitwa blood pressure, Haman ambaye anaitwa diabetes, ya kwamba kila mahali akipita, akipita kwa ango yako ameinama, akipita kwa nyumba ya anti yako ameinamisha mtu pale. Kila mahali ambapo amepita kuna Haman ameinuliwa kinyume na nyumba yenu. Kuna Haman wa kukosa hata chakula, kuna Haman ambaye ameinuliwa. Lakini wewe msikilizaji wangu, nimekuja nikuchague leo, nimekuja nitie mafuta juu ya kichwa chako leo, nikuambie wewe sio kama hao wengine. Unaweza kuwa Mordekai, unaweza kuwa suluhisho, unaweza kusema wewe kansa umeinamisha baba yangu, lakini mimi hautaniweza. Wewe kansa ulienda na guka yangu, lakini mimi ni tofauti. Maandiko inasema watu wakiwa wanainama, Mordekai anasema mimi siwezi kuinama. Watu wakiwa wanapigia Haman magoti, Mordekai akasema siwezi kupiga magoti mbele yako Haman, hii nimekataa, liwe na liwalo, nitasimama kwa sababu ninamjua Mungu wangu. Maandiko inasema katika siku za mwisho wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Mordekai, maandiko inasema siku baada ya siku alibaki akiwa anasimama, wengine wote wakiinama, anabaki akiwa amesimama. Ninakutangazia msikilizaji wangu, inawezekana wasichana wa rika lako wainamie mambo ya dunia hii, wewe ubaki ukiwa umesimama. Leo tunasherehekea wamama, nisikilize mama, watu wa mama walio kando yako wanaweza kuinamia situations za dunia hii, pengine waliachwa na bwana zao, hawawezi kusimama, wanatafuta watu, ni nani atanisaidia? Unaweza kufanya uamuzi siku ya leo, useme wengine wakiinama, nitabaki nikiwa nimesimama. Wanaweza kuinamishwa na Hamana, lakini mimi ni tofauti na wao. Damu inayotembea kwa mwili wangu ni damu ya Calvary, ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba watu siku baada ya siku. Napenda mstari huu ya kwamba hawakuambia Mordekai siku moja wajiuzuru. Maandiko inasema day after day, yani siku baada ya siku. Kuna mambo utasikia siku baada ya siku. Kuna habari leo tunasikia siku baada ya siku. Kuna maafa leo tunasikia siku baada ya siku, na masikio yetu yanaposikia mambo haya tunasikia kama ni kuvunjika moyo. Nimekuja niseme hakina Mordekai hata wasikie habari gani. Maandiko inasema wenye haki huenda wakasikia habari mbaya, lakini hazitawatisha. Nisikie Mordekai, leo nakupatia jina wewe mama, nakupatia jina wewe kijana, wewe mzee unayenisikia siku ya leo, niruhusu nikuite Mordekai. Maandiko inasema wewe Mordekai, siku baada ya siku kuna maneno unasikia, kuna mambo tunaona, kuna taarifa tunasikia. Mordekai akasema, ingawaje wengine wameinama, mimi ninabaki nikisimama. Ninakutangazia Mordekai, kile kilichoinamisha wengine, kile kilichovunja wengine moyo, wewe utakivunja moyo, wewe utakiangamiza in the mighty name of Jesus. Mordekai akasema, hata mkija kesho na kesho kutwa, hata mje siku hiyo ingine, I know my Redeemer liveth. Ninajua Mungu wangu. Paulo anasema ninajua yule niliyemwamini, na kwa sababu ninamjua sitainama mbele ya Hamana. Nasema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, hatutainama mbele ya Hamana. Mambo ambayo shetani analeta ya kutuvunja moyo, mambo ambayo shetani amemwaga kwa nyumba yako ya kuvunje moyo, Kuja kusema na wewe siku ya leo, baki ukiwa umesimama, baki ukiwa umesimama. Ghadhabu itapanda, lakini baki ukiwa umesimama. Utakasirikiwa, lakini baki ukiwa umesimama. Utaambiwa haujaona mbele, baki ukiwa umesimama. Utaambiwa wewe ni mjinga, baki ukiwa umesimama. Maandiko inasema watu wakaambia Mordekai, mambo unayoyafanya Mordekai hayawezi kuvumiliwa. Haleluya! Mambo unayoyafanya Mordekai haiwezi kuvumiliwa. Na watu wakaenda kwa Haman wakamuuliza Haman, unaonaje? Kuna jamaa hapa anaitwa Mordekai, tena yeye sio mwenyeji, yeye ni mmoja wa mateka waliotoka Israel, na amesema ya kwamba yeye hawezi kuinama mbele zako. Maandiko inasema Haman akakasirika, akaamua kuangamiza sio Mordekai peke yake, lakini ni Mordekai pamoja na ukoo wake. Yaani kuna magonjwa ambayo inaitwa magonjwa ya familia. Kuna laana nasikia zinaitwa laana za familia. Kuna laana nasikia zinaitwa laana za ukoo. Nasikia kuna maumivu yanaitwa maumivu ya ukoo. Sio wewe wa kwanza kuwa kwa jamii kama hiyo. Ninakutangazia, Mordekai alikuwa kama wewe. Haman akaamua uzao wote, kizazi chote, watu wote wakina Mordekai wanaenda kuangamia. Mordekai akasema, lakini mimi namjua Mungu. Tangazo likatolewa na kura ikapigwa ya kwamba watu wote wakina Mordekai waangamizwe mwezi wa 12. Maandiko inasema Mordekai aliposikia haya alivaa magunia, akaanza kupiga nduru, akaenda mpaka kwenye lango la nyumba ya mfalme akiwa anapiga nduru. Leo nasikia mama, kuna mtu anasikia anastahili kusimama na apige nduru na aseme hii haitaendelea. Kama ni kwenda kwa Jehova, hata kama mimi sio sawa sana, hata kama mimi sijaokoka sana, ninajua Mungu atanisikia, nitapiga nduru leo. Mama, usitazame watoto wako wakiangamia. Mama, usitazame nyumba yako ikiangamia. Usinyamaze, usinyamaze. Kuna wakati wa kupiga nduru. Mordekai akapiga kelele akiwa amefunga magunia, akaenda mpaka kwenye nyumba ya mfalme Ahasuero. Alipofika kwenye gate, maandiko inasema alizuiliwa pale kwa sababu hangeruhusiwa kuingia kwa nyumba ya mfalme akiwa na magunia. Lakini Mordekai akiwa pale akatumana ndani ya nyumba ya mfalme akasema, ingieni mle ndani na muambie mtoto wetu Esther aliye kwa ile nyumba. Kumbe Hamana hakuwa anajua ya kwamba pamoja na mipango yake Esther yuko ndani ya nyumba. Hakuwa anajua ya kwamba kuna mtu wa kushikilia uzao wa Israeli. Haman hakuwa anajua ya kwamba kabla hajajipanga Jehova alikuwa amejipanga. Nisikie msikilizaji wangu, leo Mungu amenituma katika mitambo hii. Ninajua mahali ulipo, huenda uko peke yako, lakini niko hapa tushikane mikono na wewe. Maandiko inasema chochote wawili watakubaliana hapa duniani lazima kitatendeka kule mbinguni. Haman hakuwa anajua kuna yule aliyetumwa, kuna yule aliyetangulia. Leo nimetangulia, nimeingia kwa mitambo hii nikufikia kwa nyumba yako. Maandiko inasema Mordekai akasema, ambieni Esther ya kwamba wakati wake wa kutusaidia ni sasa, na asipotusaidia tuna msaada ambao utakuja. Na kutangazia leo, kuna msaada wako ambao unakuja. Uliotazamia wakusaidie, huenda wako mbali sana. Uliotazamia wakusaidie hawakukusaidia. But I come to announce to you, there is help from another place. There is help from another place.
Wengine unanisikia hata hujawahi niona na macho, hata hatujuani, but I come to announce to you, nimetumwa kwako kama msaada utokao mahali pengine, nikutangazia ya kwamba leo Haman hatakuweza, leo Haman anashindwa in the name of Jesus. Maandiko inasema Haman alienda kuuliza mashauri, akaenda kwa mke wake, akamuuliza mke wake Zeresh, je, Zeresh, unaona mambo haya namna gani? Akamwambia Haman, kile unastahili kufanya, kuwa mwanaume Haman, enda utengeneze mti mrefu, alafu uweke Mordekai juu ya ule mti na wengine wote wataogopa. Go and prepare gallows, hang Mordecai on them, na watu wengine wote wakiona haya watatetemeka. Maandiko inasema Haman akatengeneza mti mrefu, Haman akatengeneza mti mrefu. In fact, ukihesabu zile cubits ziko pale, uzihesabu na measurement za kwetu leo, ni mti wa 23 meters kwenda juu, yani sio mti mfupi, 23 meters kwenda juu. Maandiko inasema akatengeneza mti mrefu ili kwamba akiweka Mordekai 23 meters high, hakuna mtu ambaye hangeweza kumwona. Akasema nitaibisha Mordekai, nitamweka juu ya mti, kila mtu akiona hatajua ya kwamba mimi ni Haman. Na kusemea wewe msikilizaji wangu siku ya leo, kuna mti ambao shetani ameandaa. Kuna mti ulioandaliwa na wachawi na waganga. Kuna mti ulioandaliwa na wanaochukia nyumba yenu. Kuna mti ulioandaliwa kwa sababu wewe ndiye unaombea familia yenu. Shetani akaamua ya kwamba atakusurubisha. Ile uchungu ameweka wengine, hata kuweka times two. I come to hold hands with you today. Tutangazie Haman ya kwamba kile alichopanga, we have a God in heaven. Na maandiko inasema Haman badala ya asurubishe Mordekai kwenye ule mti, sura ya 9 mstari wa 1, maandiko inasema ile siku ambayo Mordekai alikuwa asurubishwe, kinyume kilitendeka. This is my message today, ya kwamba badala ya Mordekai asurubishwe, the opposite happened, ya kwamba yule ambaye alikuwa asurubishane watu wake wanauawa. Yule ambaye alikuwa amesema Mordekai atakufa, Haman ashakufa, amewekwa kwa ile mti. Na siku hii ambayo iliambiwa watu wa Mordekai watakufa, ni watu wa Haman wanauawa. I come to announce to you today ya kwamba kinyume kinaenda kutendeka. This is my message today. Kwa imani tuliyo nayo ndani ya Mungu aliye hai, the opposite shall occur. Natangazia mtu siku ya leo aliyeambiwa atakufa, na kutangazia ya kwamba hautakufa bali utaishi kulitangaza neno la Bwana. Natangazia mtu siku ya leo ambaye mama uliambiwa hautawahi kupata watoto, hata unapotusikia leo unasikia wamama wanasherehekewa, unauliza kwani mimi nilifanya namna gani? Nimekuja nitangaze ya kwamba kwa miezi ijayo, kwa hesabu za wanadamu, wakati kama huu, we are coming with your testimony. Mwaka ujao wakati kama leo, wamama wengine wakisherehekewa, hata wewe utasherehekewa. I announce to you ya kwamba utasherehekewa. Mtu mahali uliposema amen. Kile ambacho kilipangwa mahali Haman siku ya kifo cha Wayahudi, kumbe sio Wayahudi wanakufa, ni maadui Wayahudi wanakufa. Na akasema ya kwamba mfalme akatoa decree ya kwamba Mordekai asaidiwe kuangamiza maadui zake. Haleluya! Yaani Mordekai, mfalme akatoa amri, aliyetoa amri ya kwamba Haman ainamiwe ndiye anatoa amri ya kwamba Mordekai asaidiwe kuangamiza maadui zake. Leo nimekuja kwa amri ya Jehova ili kwamba Tusaidiane. Wachawi wanaozunguka nyumba yako, we are going to destroy them in the name of Jesus. Waliosema hautafanikiwa wataona ukiinuliwa. Maandiko inanipendeza ya kwamba Yesu siku moja akiwa njiani anatembea barabarani, anakutana na watu wakienda mazishi, wamebeba mtoto ambaye ni mtoto wa pekee wa mama mjane, yaani tumaini la pekee la mama mjane. Yesu akiwa njiani akakutana na watu wamebeba mtoto mbio mbio, wamekimbia naye, wanaenda kuzika mtoto wa mjane. Yesu akakutana na wao, alipowaona akawaambia, simameni hapo. Haleluya! Maana kuna kitu tofauti kinaenda kufanyika hapa. Watu wakasimama, watu waliobeba jeneza. Ninaamini ya kwamba watu walikuwa wamepika chakula ya kula baada ya mazishi. Ninaamini ya kwamba watu walikuwa wamepika pilau ya kula baada ya mazishi. Watu walikuwa wametengeneza divai ya kunywa baada ya mazishi. Wanauliza, kwani hawa watu walipotelea wapi? Kwani mazishi haishi? Kumbe kinyume kinatendeka. Bandara ya mazishi kunafanyika ufufuo. Bandara ya mama kuzika mtoto wake, mama anaenda nyumbani na mtoto. Ninakutangazia siku ya leo, kinyume kinaenda kutendeka. Something opposite of what you have been told. Kinyume cha yale tumesikia kinaenda kufanyika in the name of Jesus. Mimi naamini ya kwamba hatutaangamia wakati huu. We are doing our part and God shall do his part. Ninaamini ya kwamba magonjwa haitatuangamiza in the name of the Lord. Mahali tuliambiwa ya kwamba mitaa itajaa watu waliokufa, ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba mitaa ya taifa la Kenya, mitaa ya bara la Afrika itajaa watu walio na uhai in the mighty name of Jesus Christ. Wewe uliambiwa unashuka, maadui zako wanakuangalia waone ukishuka 2020 kwa sababu ya biashara imeharibika. Ninakutangazia kabla ya mwisho wa 2020 you shall rise again. Waliosema ndio mwaka wako wa mwisho wa kufanya biashara, the opposite is about to happen in the name of Jesus. Bandara ya kushuka, Mungu anaenda kukuinua. Watu wanabeba mama juu juu, wanamleta kwa Yesu, wakamwambia Yesu, tumepata mwanamke huyu akiwa katika matendo ya usherati, na Torati imesema ya kwamba mwanamke kama huyu apigwe mawe afe. Watu si wangwana, kwa sababu wangeleta watu wawili, lakini wanaleta mtu mmoja. Wanasema huyu mama tumempata katika tendo la uasherati. Maandiko inasema Yesu aliinama chini akaanza kuandika. Ninaamini na huwa ninafikiria ya kwamba Yesu aliinama, wale Wafarisayo wameangalia Yesu. Ninaamini ama huwa ninafikiria ya kwamba Yesu alianza kuandika majina ya wanawake. Alipoandika jina la mwanamke, yule Farisayo wa kwanza anaangalia ile jina, anaona yule ni yule nilikuwa naye juzi, ingawa mimi sikupatikana. Yesu anaandika jina lingine. Yule mzee pale Msadukayo naye anaangalia, anasema hiyo jina ninaijua, ni ya yule tulikuwa naye last week. Yesu akainuka akasema, yule ambaye ana dhambi yoyote achukue jiwe la kwanza. Walipoangalia yale majina, kila mzee anasema jina la mama fulani naiona hapo, na huyo ninamjua, tulikuwa naye. Maandiko inasema wakaanza kuondoka moja kwa moja. Natangaza siku ya leo, maadui zako wanaondoka moja kwa moja, wasitaki wako wanaondoka moja kwa moja, in the mighty name of the Lord. Maana wamejifanya wazuri kuliko wewe, wameongea ni kama wao ni wazuri kuliko wewe. We have a God in heaven ambaye ata expose maovu ya wale ambayo ni wastaki.
Na maandiko inasema wakaondoka wote, Yesu akabaki na yule mama, akamuuliza, mama, wako wapi washtaki wako? Mama akasema siwaoni. Yesu akamwambia, mama, enda zako na usitende dhambi tena. Enda zako mama, usitende dhambi tena. Ninakutangazia siku ya leo, badala ya kufa na mawe, Yesu anasema enda zako usitende dhambi tena. Kuna mambo najua umefanya, watu wangelijua ungelikuwa hata umepigwa risasi, watu wangelijua wangelikuwa wamekufukuza kwa hiyo kijiji. Lakini leo unanisikia, ninakuambia ya kwamba kuna Mungu atendaye kinyume. Badala ya kufa kwako, Mungu anasema utaishi, lakini na wewe ukiishi tena, wewe mtumikie Jehova. Wewe ukiishi tena, wewe mtumikie Jehova. Hallelujah to the Lamb of God. Leo natangaza ya kwamba kinyume kinaenda kutendeka kwa maisha yako in the name that is above every other name. Nataka ujiandae kwa ajili ya maombi, and we shall pray for the opposite to happen. What they have said. Walirusha Shadrach, Meshach, Abednego kwa moto. Badala ya wao wachomeke, the opposite occurs. Maandiko inasema hawa jamaa wanatoka kwa moto hata hawanuki harufu ya moshi. The opposite shall occur. Nataka mama uniamini ya kwamba nimetumwa hapa kwa maisha yako na Jehova, nikuambia ya kwamba waliosema utakufa kwa sababu ya huo uvimbe, today the opposite shall occur. Waliosema hautawahi kupata mtoto kwa sababu kuna vitu ziko kwa tumbo yako na wakaviita majina, I announce to you today the opposite shall occur. Yule ambaye alisema mtoto wako hatawahi kuwa kijana mzuri, ya kwamba ataishi kula vitu mbaya, the opposite shall occur in the mighty name of Jesus. I declare to somebody today, yule mtu aliye na imani, niunganishe imani yangu na imani yako na tuamini Mungu siku ya leo that the opposite is about to occur today in the name of Jesus Christ. Nataka tusikie wimbo mdogo kidogo hapa, alafu ujiandae, inua imani yako, maana niko hapa niunganishe imani yangu na imani yako. Kile chochote negative umeambiwa siku ya leo, we believe God that the opposite is about to happen in the name of Jesus.